Akidanganya mchana mchana.
Please stop talking about me.
Mtakula matusi.
If you do not want to support me, leave me alone.
Eh?
Kuwa muungwana.
Mimi sina ulimi mbili kama nyoka.
Kuwa na shukurani.
Sasa jameni,
Wewe sasa unaanza kunithreaten mimi. Hata utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu, lakini mimi na wewe tafadhali tuheshimiane.
Waache kuniletea.
2022 ni William Samoei Ruto.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Ni uongo. Uongo. Tulisoma na wewe shule ya uongo.
Utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu, lakini mimi na wewe tafadhali tuheshimiane.
Umesema ya kwamba ati tuache kuongea sana.
Na ndio mimi nasikitika hapo nikiona wengine
Tafadhali kuja polepole, my friend Uhuru Kenyatta, please.
ngwe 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 ngwe,
Nakuomba kwa heshima rafiki yangu.
badala ya kazi ni mdomo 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 mdomo.
Na mimi sishindane na wewe
Aki mnyamaze na muende kanisa.
Kuna mtu analazimisha mtu kufanya chochote.
Ama namna gani?
Mwache kuniletea bana.
Pilipili usioila ya kuwashiani nini, my brother?
Ngwe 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 ngwe. Watu wawache upuzi.
Aki hizo sauti.
Hiyo sauti. Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti.
Amepewa kazi.
Rais, kama kuna makasiriko, wewe uliza hawa watu ulipea kazi, kwa sababu wakati William Ruto alikuwa alifanya kazi kwa uzuri.
Tutafanya na kwa nini hukufanya wakati ulikuwa huko?
Wacha Ndindi Nyoro watuambie.
Kazi tumefanya, rais wetu.
Watu wawache upuzi. Huyu Munya miaka 3 amekuja amebadilisha mambo huko katika agriculture, amebadilisha. Hawa walikuwa huko miaka 8 walifanya nini?
Hata hawa wabunge wote wa Kenya Kwanza ndio wamefanya bora sana na CDF zao.
Ngwe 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 ngwe.
Wewe ulichukua kazi ya naibu yako.
Na wewe Wajahckoya, wewe unaona aje?
Tumeibiwa, tukaibiwa, tukaibiwa. Na wenye wametuibia ni wale wale tu, manyani wale wale.
Mimi nakubaliana na yeye nusu juu ya wafisadi.
Death penalty on corruption.
Nakubaliana na yeye lakini anaenda too much. Human rights activists will be on him. Wanasema atakuwa anakuuliza unataka kunyongwa kivipi?
Wacha Wajahckoya atuambie mtu akishikwa na corruption itakuwa aje?
Kutakuwa na choices of kifo. Number A, sentence itakuwa hivi. How do you like to die?
Tingiza mti.
Number A, lethal injection. Number 2, being stoned. Number 3, being shot, firing squad. Or number 4, being hanged. I love there will be a caveat there that if you choose number 4, being hanged, then utatengenezewa ugali na chapati na kuku, ndio ukienda kufa uwe umeshi.
Aki wewe ni mjinga.
Hapo iko sawa, mimi nitakuwa wa kwanza.
Human rights activists will be on him.
Uwezo ni wenu nyinyi wa Kenya. Nyinyi mtajibu hiyo kwa uchaguzi ambaye inakuja.
Which is which?
We know who we are voting for.
Okay.
We are voting for Raila Odinga. We are voting for Raila Odinga.
Beresa nini? Hai.
Niko tayari. Twende, twende.
Mfinya mpaka ameenda kushtaki kwa wazungu sasa.
Ruto ameenda kwa wazungu, Raila alienda kwa Wahindi, sisi tulizungumza.
Si hapana malaika.
Hata kama tutabaki na baba peke yake, wacha tubaki na baba peke yake.
Uhuru ametuambia ni nani? Na Uhuru anajua baba na anajua Ruto.
Wajinga waliisha Kenya.
Let me take over the presidency and I'll teach these people how to rule this country.
Katika nchi ya nani?
Saizi mniangalie tu hivi. Siku ya voting ndio mtutajua. Na I'm the next president of this country. Trust me.
Shut up. Funga mdomo yako.
Wakati huu farasi ni mbili peke yake, ukiona ingine ya tatu itakuwa punda.
The way things are going. Haya.
Hivi ndo alidharau Trump. Ona alishinda.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Anza kukunywa dawa za depression. Tsunami is coming.
Cheza chini ya maji.
There will be no corruption.
Let us grow the wheat. Legalize and grow it so that everybody is happy.
Nilifuta bangi, najua misokoto gapi mtu atalewa.